Kutenga obi obi obingo.
Kenya can be used for the intended purpose.
Uongo.
Every citizen value for the resources that they have contribute as tax.
Uongo. Uongo.
Ndugu zangu watu wa Nairobi,
Uongo. Uongo. Ruto muongo.
Pamoja.
Mzee, nini lilifanyika Embu?
Na nitarudi hapa tena mwaka ujao.
Nini lilifanyika Embu?
Siasa imeisha. Sasa ni wakati
Na hii ni siasa, kufanya kazi, sio siasa, sio juu ya gari, Sio juu ya gari, sio juu ya gari,
sana kutekeleza, kubadilisha maisha ya Wakenya. Kisha chakula tuondoe, tusomeshe watoto wetu, tuondoe ujinga, kisha kwamba tunapanga mambo ya matibabu, tuondoe matatizo kwa wananchi, Kuhakikisha kwamba tuna
sio kwa juu ya gari, sio juu ya gari.
Lale, mambo yamezidi kuchemka zaidi na zaidi. Ni hivi leo, baada ya hivi leo Rais Ruto kuweza kujitokeza upande wa Embakasi ambapo alikuwa anawaelezea mambo na kuwajengea barabara ambazo zimekuwa zikiwasumbua. Basi hivi leo ameweza kukutana na kikosi cha watu ambacho kimeweza kumkejeli zaidi na kuweza kumtusi hadharani, huku wakiweza kumnyoshea kidole, wakiweza kumwambia yeye ni muongo, ni mtu ambaye anadanganya wananchi haswa kwa mambo ambayo anazidi kuambia. Kwenye video moja fulani ambayo imeweza kutrend kwenye vyombo vya habari, wakimtusi Rais Ruto, anapoongea basi inasikika watu wakiweza kumuita mwizi, msaliti, muongo, wakiweza kumwambia maneno mengi ambayo ni machafu zaidi. Kumbuka hivi jana, hivi juzi basi alikuwa upande wa Embu ambapo waliweza kuongea na kuweza kusema ni wakati ambapo wameweza kurudi na kuweza kufanyia wananchi kazi ambayo waliweza kuwapatia na kuweza kusema mambo ya vita za wabunge zimeweza kuisha, na ni wakati wa kushughulika na siasa ama kushughulikia wananchi ambao wanahitaji usaidizi wa kuweza kushughulikiwa. Upande wa Embakasi basi walikuwa na Sakaja, gavana wa Nairobi ambaye alikuwa amemsindikisha Rais Ruto kuweza kuongelesha watu wa Embakasi, ambapo waliweza kupigiwa makelele zaidi na zaidi, wakiweza kuitwa wezi, wakiweza kukejeliwa zaidi na zaidi, huku watu wakiweza kusema Rais Ruto hakuna kazi ameweza kufanyia wananchi tangu aweze kuchaguliwa, basi ameonekana kuweza kufanya mambo yake binafsi bila kujali wananchi ambao waliweza kumchagua. Ni jambo la kustua ama la kuhuzunisha zaidi ambapo mbunge anapochaguliwa na kuweza kufanya mambo yake. Hali ilikuwa hivi.
Penda kutenga obi obi obingo.
Kenya can be used for the intended purpose.
Uongo.
Every citizen value for the resources that they have contribute as tax.
Uongo. Uongo.
Ndugu zangu watu wa Nairobi,
Uongo. Uongo. Ruto muongo.
Pamoja.
Mzee, nini lilifanyika Embu?
Na nitarudi hapa tena mwaka ujao.
Nini lilifanyika Embu?
Zangu watu wa Nairobi,
Uongo. Uongo. Ruto muongo.
Pamoja.
Mzee, nini lilifanyika Embu?
Na nitarudi hapa tena mwaka ujao.
Nini lilifanyika Embu?
God bless you. I love you, the great people.
Acha nijipe mashughuli.
Savannah, the great people of Nairobi, nawapenda sana. Thank you very much.
Video ni video ambazo zimeweza kutrendi kwa kasi zaidi kule mitandaoni, wananchi wakiweza kumwambia maneno ambayo anazidi kuambia ni maneno ya uongo. Ukiweza kusikiza kwenye video ile, basi unasikia wananchi wamejawa na hasira, haswa vijana wakiweza kumkumbusha ajira za vijana ambazo aliweza kuwaambililia, wengine wakiweza kuambia kina mama wa mboga ambaye pia waliweza kuambililiwa mambo mengi, basi inaonekana Rais Ruto hajaweza kutimiza. Ni jambo la kuhuzunisha zaidi, haswa hivi Wakenya wakiangalia ama wakitazama, wakidanganywa mbele yao, na inaonekana Wakenya wamechoka kuweza kumfuatilia Rais Ruto, kwa maana mambo aliyoahidi basi hajaweza kutimika. Kumbuka hivi juzi Rais Ruto aliweza kumng'atua Rigathi Gachagua kwenye kiti na baadaye akaweza kusema ameacha mambo ya siasa na kuweza kushughulikia wananchi ambao waliweza kumpa ile kazi ya kukuwa rais. Basi hata rais mstaafu hivi juzi Embu pia aliweza kumuomba Rais Ruto haswa aweze kushughulikia Wakenya ambao waliweza kumtupia kura na awache mambo ya siasa.
Ajue Wakenya ndio watu ambao watamuweka ama wamemuweka pale, na ndio watu ambao wanaweza kumtazama kwa kasi zaidi na zaidi ili aweze kutimiza mambo ambayo aliweza kutimiza. Kumbuka hivi juzi haswa upande wa Mount Kenya ambapo kumekuwa na mambo mengi zaidi haswa yakimwandama Rais Ruto, ni area ambayo inaonekana anapigwa zaidi na zaidi na wabunge haswa Mount Kenya ambapo Rigathi Gachagua ameweza kutoka. Ilijionyesha wazi Rigathi Gachagua basi yeye wakati alipokuwa anaingia kule basi inaonekana aliweza kupendelewa zaidi ukilinganisha na jinsi Rais Ruto basi alipoingia pale kwenye ile stadium ya Embu. Mambo yalikuwa yameshika na watu walionekana kutomkubali zaidi na kuweza kumkubali Rigathi Gachagua, ikionyesha wazi kana kwamba Rigathi Gachagua japokuwa ameweza kung'olewa bado jina lake basi laendelea kutamba hadi ilikuwa hivi akiweza kuahidi Wakenya.
Niko na swali kwenu, mtanisaidia kujibu? Mimi nauliza nyinyi, kuna wale wanataka kuturudisha katika siasa ya migawanyiko na siasa ya ukabila na siasa ya chuki. Mimi nawauliza Nairobi, jameni, nataka niwaombe kwa heshima, sisi wote ni ndugu moja wa taifa moja na Mungu mmoja na nchi moja. Munasema tuungane ama tutengane? Nairobi, mnasema tuungane ama tutengane jameni? Wale wanasema tuungane, nione kwa mkono. Wale wanasema tuungane. Na ndio mimi, sawa sawa, mimi nimesema tutafanya kazi na viongozi wote, wale waliotupigia kura, wale hawakutupigia kura, wale wa Kenya Kwanza, wale wa Azimio. Sisi wote ni ndugu moja. Siasa imeisha. Sasa ni wakati wa sisi viongozi kuungana, tuweze kutekeleza mambo ambayo yatabadilisha maisha ya Wakenya. Tuzalishe chakula, tuondoe njaa. Tusomeshe watoto wetu, tuondoe ujinga. Tuhakikishe kwamba tunapanga mambo ya matibabu, tuondoe matatizo kwa wananchi. Na tuhakikishe kwamba tunapanua nafasi za kazi, vijana hawa wajisimamie na wachangie katika kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Na ndio mimi nataka niwahakikishie, we are going to work together with all the leaders who want the best for our nation so that we can grow our agriculture and provide food security. We can create additional jobs for these many young people in our nation, and we can make sure that we fight corruption so that the resources of Kenya can be used for the intended purpose and every citizen get value for the resources that they contribute as taxes.
Basi usisahau kusubscribe, like, comment kwa mengi na mengineyo zaidi hapa kwenye Chosen Boy KE.
Kwa hivyo ndugu zangu watu wa Nairobi, mimi nataka niseme asante.